Kuna upendo mkubwa wa namna hii ya kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ina maana kwamba upendo wa Mungu ni mkubwa hata akajitoa mwenyewe kwa ajili yako wewe. Wanasema kwamba uhai wako umefichwa katika damu ya Yesu. Haijalishi upo hospitalini sasa hivi umekosa vitu mbalimbali, lakini sio kwamba Mungu amekuacha. Mungu anakupenda ndugu yangu. Mungu anakupenda sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba yeye amejitoa kwa ajili yetu. Haijalishi ndugu zako wako mbali, Mungu anajua namna gani kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hisia kabisa. Hebu tumpatie tu muda kimoja tujaribu, au kimoja eti
Wewe beba mfuniko.
kidogo, kidogo tu, yani kidogo, ni kiduchu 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 tu. Katika jina.
Kwamba mimi nilikuwa najisikia vibaya kweli. Kula nilikuwa sili, chakula kung'ata nilikuwa sing'ati, lakini sasa hivi nashukuru Mungu nang'ata. Hata kijapo ni kidogo lakini nang'ata. Mungu anaendelea kunisaidia. Na naomba anisaidie hivi hivi. Endelee kuwa na hali nzuri. Hata nitapotoka na amani kanisani nitakuwa mtu wa kwanza. Nashukuru.